Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya ASAS Djibouti, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Yanga Sports Club liliweza kufungwa katika dakika ya 7 kupitia Maxinzengeli Mpia, lakini bao la pili la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa katika dakika 45 kupitia kwa Hafizi Konikoni, na bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa katika dakika 55 kupitia kwa Pacome Zouzoua, wenyewe wamembatiza jina la Zidane, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza soka safi la kuvutiwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na bao la nne la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa dakika 69 kupitia kwa Clement Mzize. Lakini dakika 85 klabu ya ASAS wakaweza kupata mkwaju wa penati, na mkwaju huu wa penati ukaweza kupigwa na mchezaji Tito Mayo na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya ASAS bao la kufutia machozi. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 90 Maxinzengeli Mpia akaweza kuistandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tano na kuweza kuhitimisha ile siku ya Max Day, kwa sababu siku ya leo Yanga waliweka kuwa maalum kwa ajili ya Maxinzengeli, na hakika Max ameweza kuitendea haki siku hii kwa kupachika magoli mawili kati ya matano ambayo Yanga wameweza kushinda dhidi ya ASAS. Yanga Sports Club wameweza kutinga hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wamefuzu kwa aggregate ya bao 7-1. Hapa Yanga wameweza kutuma salamu kuelekea katika mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya klabu ya soka ya El Merreikh kutokea katika nchi ya Sudani. Yanga Sports Club mara baada ya mchezo huu kumalizika, tuna kwa upande mwingine imekuwa ni furaha sana kwa mashabiki. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga na umeweza kupendezwa na matokeo haya ambayo Yanga wameweza kuyapata siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASAS Djibouti, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuivutia katika mchezo huu wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia msemaji wa klabu ya soka ya Simba ndugu Ahmed Ally ameweza kutuma kijembe kizito kwa hiki ambacho Yanga wameweza kukipata siku ya leo. Cha kwanza amemposti mwamba Lusaka Clatous Chama, alafu kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: mechi serious za Champions League hazijaanza sasa hivi, Pumba na Mchele zinajichuja na kuwafuata wakubwa. Hapa akimaanisha kwamba kwa sababu Simba wao wanakwenda kuanzia ile hatua ya raundi ya kwanza ikiwa ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kupewa upendeleo na CAF, basi katika raundi ya awali basi ni kwa mujibu wa Ahmed Ally ni Pumba na Mchele zinajichuja. Kwa hiyo kwa sasa anaamini kwamba timu zote ambazo zimekutana ni kitu kimoja. Kwa hiyo anaamini kwamba timu ambayo itafuzu katika hapa mchujo wa Pumba na Mchele basi zitakwenda kuwafuata wakubwa kule walipo. Kwa hiyo hiko ni kijembe cha Ahmed Ally akikitoa siku ya leo. Nenda eneo la comment kama mwanafamilia wa Yanga kwa hiki ambacho amekisema ndugu Ahmed Ally. Nini maoni? Nini mtazamo? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.
Chuo cha Faraja Health Training Institute kinachochambuliwa na NACTE kwa usajili namba REG/HAS/167 kilichopo Himo njia panda wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro kinakutangazia kujiunga na kozi ya Clinical Medicine kwa mwaka 2023 kwa ngazi ya cheti na diploma. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa madaraja D kwa masomo ya Physics, Chemistry, Biology na English. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na ada inalipwa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715884036 ama piga simu namba 0676486094 na unaweza pia kutupata kupitia WhatsApp namba 0762303379.